Kama nimesema sana, maana humo ndani watu watakufa. Kiatu cha kawaida sana kama 150,000 tu.
BMP TV Professional Update.
Hey guys, au sio mwanangu? Asemaye kesho ni Mungu. Tulisema leo ndio leo 16, au sio mwanangu? Imeweza kwenda na kuwadia kwa mbele yako kijana mpambanaji. Kwa ye shughuli nyingi tu anazifanya, utaweza kwenda na kumsikia yeye kama yeye brother yetu ambaye ame shine kinyama, au sio mwanangu? Kwa utaweza kwenda na kumsikia. Vipi bro?
Safi, fresh sana sana,
Shwari. Unasemaje? Sio. Sasa mimi naona kama vile umeshine sana.
kama kawaida, si unajua tena.
Kwa nafikiri humo ndani kama vile wengi vyuma kanyaga
Yaani kimaanisha kwamba kama nimesema sana, maana humo ndani watu watakufa.
kufa. Kwa vipi brother, si tuanzie chini hapo.
Sina mengi ya kuongea.
Imeanza kwa shilingi ngapi?
Kiatu cha kawaida sana kama 150,000 tu.
Sasa brother, 150,000 ndio unachukulia kawaida.
Ndio. Maana unajua nini? Nikwambie tu kitu kimoja. Hadi leo nimefika hapa kwa ajili ya invitation yenu, ndio maana nimefika hapa. Ila mimi huaga nafanya kazi Dar es Salaam.
Kwanza si tuseme tunashukuru sana kwa sababu nafikiri mambo yetu yamepokelewa kikubwa sana, kwa sababu nimeona watu wengi wa nje nje ndio ambao wamewadia hapa, kwa pia ikiwemo na wewe. Vipi tukija kwenye suruali hapo
Suruali ni 19,000.
19. Sasa tukija kwenye nguo za watu wenye heshima zao
Huko ndo mbali sana, umeelekea pabaya sana, maana hiyo ikiwa ni ndogo sana ni 150,000, lakini nimechukua 300,000 Dar es Salaam.
kitatu direct sawa. Kwa vipi hapo tukipiga jumla ya haraka haraka nafikiri hatukosi kuangukia kwenye laki.
Ni kama M na nusu, sio 500,000. Unayoongea 500,000 ni ndogo.
Kwa hapo hivyo tukijumlisha kuwa cheni sijui kichwani huko.
Ndio maana nimeongea.
Blaza umetisha sana kinoma sana blaza wangu, mimi nakubali.
Asante sana.
Kwa kwanza si tuseme tunakubali sana uwepo wako hapa BMP TV kwa sababu ni brand kubwa, au sio? Na ndio maana tuweza kwenda na kukuona. Kwa hiyo nafikiri vipi kwanza wewe umejisije uwepo wako?
Kusema kweli mimi nimejihisi vizuri sana, ndio maana hata kama ndio nimekuja kwa nyuma kidogo, lakini nimejua kwamba hapa ni familia. Kesho kesho kutwa utakuja, baadaye utakuja kunioje mimi mwenyewe, kwa sababu ni TV ya nyumbani, ni lazima ni support, au unasemaje?
Mimi nakubali sana, au sio? Kwa vipi kwanza kwenye kazi zako wewe hapa kwetu au tukizungumzia kwa world nzima, kwa sababu nafikiri wewe ni mtu ambaye unagusa sehemu nyingi nyingi sana, au sio? Vipi unafanya shughuli ya mziki wako unauonaje wewe?
Kazi yangu ambayo ninaifanya ni nzuri sana, na hadi nimefika kwenye hatua ya kurudi hapa nyumbani ni kufuatana na muziki, maana muziki una tofauti mbili. Kuna muziki wa bolingo na kuna muziki wa bongo flavor. Hadi leo nimekuja hapa ni kwa ajili ya kuwakilisha muziki wa bongo wa bolingo, maana mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya kazi sio tu hapa, nafanya kazi hapa ndio na nje kote. Lakini kwa leo kama nimerudi, Ally Recki Maswaga kama amerudi, ni kwa ajili aje kuwakilisha muziki wa bolingo hapa nyumbani kwetu, nyumbani kwetu.
Oh, mimi nafikiri hapa tayari kutakuwa kushakuwa chupa mbili ambazo zimegongana, au sio? Kwa sababu hapa nafikiri kushakuwa chuma kingine ambacho kimetimba hapa, tukizungumzia ni Morrison. Nafikiri unamfahamu naye akiwa kwenye upande wa Bolingo.
Ya, yule ni mshikaji, ni ndugu yangu, afu tunapendana sana, tunafanya kazi na sehemu moja. Kwa hiyo uwepo wake mimi ndo nimetuma awepo hapa. Wala hamna shida, ila utaenjoy na utaona mambo mazuri tutakayoyafanya kweli.
Vipi kwenye kazi zako ambazo wewe unaweza kwenda na kuziona? Vipi swala la management kwako wewe uliweza kwenda na kusumbua?
Mimi swala la management ndiyo waga nahitaji siku zote, lakini sinaga support. Na kama hadi sasa hivi unavyoniona ni nguvu yangu mimi mwenyewe, wala sisapotiwi na mtu yoyote yule. Kwa hiyo ndo hivyo. Ndo hivyo.
Ndio hivyo. Sasa vipi akajitokeza mtu akataka kukusupport?
Akijitokeza wala hamna shida, maana mimi najua ni familia. Akijitokeza tu management inatoka kweli kwa ajili ya Ally Recki Maswaga. Nitafanya tena kazi nzuri sana na kila kitu kitakwenda vizuri
Vipi muziki wako kabisa unalipa sana tu.
sana. Ndio.
Na ndio kama hivyo.
Na ndio maana umeniona jinsi nilivyo, maana ni Ally Recki Maswaga na unaniona mwenyewe. Siongelei sana, ni kwa ajili ya hivyo tu.
Mimi nashukuru sana pia nakubali kwa sababu mimi mwenyewe nakuelewa. Kwa vipi kwa hapa kwetu kama Nyarugusu, sawa? Mtu mmoja akajitokeza aweze kwenda na kufanya collaboration pamoja na wewe, vipi uwezo ukampa nafasi?
Collaboration nishaga kufanya na Nyagomane, lakini wasanii wote mimi uoga siwezi nikasema Kwamba eti nijione kwamba mimi ndo mimi. Wanasemaga siku zote katika maisha, ili uendelee mbele inabidi kwanza uwasikilize wale ambao wako hapa. Ndiye kwenye upande wa Bongo Flava, upande wa Bolingo ni mimi mwenyewe. Inabidi ufanye nao mafichi ili usikilike, ndo maana tu.
Kwa vipi hivi ukaingia zako mtaani sawa, alafu ukamsikia mtu kuwa anakwambia kuwa yule jamaa huaga na tabia ambazo mimi huaga sizitaki. Wewe hilo una feel vipi?
Ni lazima ujisikie vibaya. Kwa sababu gani? Katika maisha inabidi uishi na watu vizuri. Maana ukisikia skendo eti yule mtu yuko hivi ndio ni msanii. Maana wanasemaga siku zote msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukienda tofauti na hayo mambo ambayo nimekuambia hapa, hapo umeshakuwa ni tofauti. Unaona bana. Ila kwenye msanii ambao huaga namkubaliki hapa sana ni wengi sana. Kuna Nyago, kuna Diki, kuna P-Boy. Wao ndo watu wangu huaga nawapenda sana. Maana wakifanya kitu mimi mwenyewe nafarijika, hata nitakapokuwa huko nje na hapa ndani nikisikia tu kitu nasema kweli huyo ni msanii.
Hivi madirector hapa kwetu fanya nao kazi?
Ndio.
Vipi wote wawili wale wakubwa ambao tunazungumzia ikiwemo ni Tolo pamoja na Mr. Spy, utofauti wao wewe uliuonea wapi?
Wawili wote unaowaongelea hata mmoja hajawaega kunishuti, lakini El Mika the DJ ndo mtu waga ananishuti ngoma zangu za video na audio. Ye mwenyewe waga anasema kweli Maswaga mbele, ukiendelea unaweza. Si wadharau, na wapenda na waheshimu.
Kwa mtu ambaye unafanya naye kazi wewe ni Elmik.
El Mika the DJ ambaye anafanya kazi na Spy Mkorofi ndo waga anafanya naye kazi,
Pia tunamuelewa. Kwa nini hujataka kupiga kazi pamoja na Tolo?
kwa sababu sina management.
Kwa hiyo yeye anakufanyia for free?
No, ndio unajua nini katika maisha unaweza kupata kidogo, yeye mwenyewe anakuambia kwamba kweli umefanya hiki kitu, lakini mbele ya safari utaprove tofauti na gisi ulivyo. Kwa hiyo ni kupambana, ni kupambana tu.
Pia blaza, mimi nakubali sana kauli moja kwa watu wa BMP TV.
Niseme tu BMP TV, mashabiki wote watupende, wapende MPTV, maana bila nyinyi MPTV sisi wasanii hatupo. Leo tumekuja kwenye uzinduzi, tunapendana sana, ndio maana tumekuja kwa wingi tu. Na wasisahau kusapoti Ally Recki Maswaga.
Hivi
Kwa siku ya leo amerudi nyumbani kambini. Nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam, lakini nimeona muziki wa Bolingo umepungua, ndio maana nikasema hapana, nyumbani wala haiwezi kapoa kitu kama hicho. Ndio maana leo nimerudi.
Kwa hivi kwanza una kauli gani kwa wasanii wale ambao wanaweza kwenda na kudharau TV za hapa kwetu kambini Nyarugusu, akipewa invitation ya TV kama TV anaweza kwenda na kudharau?
Niseme kitu kimoja, msanii kama msanii wala huwezi kadharau TV ya nyumbani, maana bila TV ya nyumbani wala uendelei. Inamaanisha kwamba wewe ni msanii wa kambini, unafanya kazi hapa kambini, alafu TV za kambini uzizarau, inamaanisha hata mziki wako hauendelei hata mbele.
Blaza, mimi nakubali sana.
Ndio.
Kwa nafikiri nyinyi wasanii ambao mnaweza kwenda na kujikuta kuwa tayari mshakuwa brand kubwa, sawa. Kauli imetoka kwa ajili yenu, au sio? Kwa acha mambo ya kujichukulia kuwa tayari umemaliza, bali yes, tunamuelewa sana, au sio?
Bila kusahau mtu feki, mtu feki, mtu feki. Mtu waga anasupport mambo yani ukifanya mambo makubwa, yeye mwenyewe waga anasupport mambo kama haya.
Hey. Hey. Ndio, si mimi yule jamaa mimi namuelewa mtu wangu sana. Kwa hiyo nafikiri kwa wasanii kama wasanii, chukulia TV za nyumbani, au sio? Kwa sababu ndo TV ambazo zinakuimprove wewe kama wewe, ndo ambazo zinatangaza kazi zako, au sio? Kwa hiyo nafikiri kwenye mic alikuwa si mwingine Mr. Orange Says Day, na behind the camera tulikuwa na KZ. Hii ni BMP TV, ni yetu sote, yajayo yanafurahisha. Kwa bomu kama ndo hizi zinaanza kulipuka sasa, au sio? Kwa subscribe pia like, comment kwa kila ambacho umeguswa nacho, pia share kwa watu ili tuweze kwenda na kupata update ambazo zinatoka BMP TV, ni yetu sote.
BMP TV Professional Update.